USIWAKARIBISHE marafiki wa aina hii tano, ewe mwanamke, kama unapenda ndoa yako. Ni muhimu kufahamu kwamba ikiwa wewe ni mwanamke, kuna aina ya marafiki ambao hautakiwi kuwakaribisha katika ndoa yako ikiwa unapenda ndoa yako. Aina ya kwanza, usiwakaribishe marafiki ambao ulikuwa unafanya nao umalaya kabla ya kufunga nao, yani kabla ya kufunga ndoa. Yani ulikuwa na marafiki ambao ni malaya, kwa hiyo unapofunga ndoa usiwakaribishe hao marafiki katika ndoa yako. Kama ulikuwa ni malaya, basi ukifunga ndoa achana nao marafiki. Na pia aina ya pili, usiwakaribishe marafiki ambao mlikuwa mnapigwa mtungo mkiwa pamoja. Yaani unakuta mwanamke yaani mwanaume ni mmoja, alafu wewe na rafiki yako marafiki zako mnapigwa na mwanaume mmoja kwa sababu ya pesa. Usiwakaribishe marafiki wa aina hii katika ndoa yako. Na pia aina ya tatu, usiwakaribishe marafiki ambao mlikuwa mnachepuka na watu wanaojifanya ni watumishi wa Mungu. Yaani hili ni kosa kubwa sana. Ikiwa ulikuwa na marafiki ambao mlikuwa mnafanya mapenzi na watu ambao walikuwa wanajifanya ni watumishi wa Mungu, mfano wachungaji, mapadri ama mashehe, hautakiwi kuwakaribisha hawa marafiki. Na pia aina ya nne, usiwakaribishe marafiki ambao wana ubinafsi wa kuua. Ikiwa upo katika ndoa, hautakiwi kukaribisha marafiki wa aina hii ya watu ambao wana ubinafsi wa kuua. Na pia usikaribishe marafiki ambao ulikuwa na tabia nao, yani ulikuwa na tabia kwenda nao kwa waganga. Hii pia ni mojawapo ya aina marafiki ambao hutakiwi kuwakaribisha katika ndoa ikiwa unapenda ndoa yako. Kama unahitaji kupata ushauri au video za kufanya faragha, hakikisha unanicheki WhatsApp kwenye namba 0713 7287 36. Naitwa Isaac Kanyankole, asante na.